Sana mnajua, na siku ya kuzaliwa ni siku moja tu. Umeona eh?
Kaka manager.
Kwa hiyo kuna sometime pia hustle zikiwepo sana, kuna mtu anasema leo umezaliwa siku yako nini, let's do something.
Okay.
Kwa mimi sijui ni nini tunafanya mpaka sasa hivi, ngoja tuone tutakuelekea ni wapi na kuna nini.
Okay.
Usishangae tunakuja kushoot video, huwezi jua.
Yeah, kabisa.
Usishangae tuna collab na wasanii kadhaa, huwezi jua.
Last time tulifanya birthday party ya Nandy pia mwaka uliopita, nasema yes kwake pale.
Kwake pale.
Na sasa tunafanya nyingine Moko. Tuambie, tofauti ni kubwa sana kwenye kazi yake, hatua kubwa amepiga sana.
Sana.
Nini ambacho wewe ukutegemea mtakifikia mpaka mnafika birthday ya leo?
Mimi mara nyingi sana Mwenyezi Mungu namweka sana mbele, alafu na watu pia wanaonizunguka wote tunasapotiana kama nyinyi hivi mnavyonisapoti hivi.
Yeah, for sure.
Kwa mwisho wa siku unaposemaga ni kwamba kuna vitu ambavyo sitarajii, lakini Mwenyezi Mungu anakuonyesha ishara kwamba inabidi utarajie. Huu ni mwaka mwingine ambao anaongeza Nandy.
Yep.
Toka naanza mpaka sasa hivi kuna utofauti pia nauona.
Yeah.
Kama nilikuwa na vitu ambavyo nilikuwa navifanya kwa asilimia 60, sasa hivi nimepiga asilimia 80.
Yeah.
Kama ni 80 sasa hivi ni 100. Kidogo ugumu upo, pambana, unajua mtu anavyozidi kuwa mkubwa kuna vitu pia vinakuwa. Hebu tuone tukaangalie kinachoendelea ni nini huko.
Hem, twenzetu.
Moko, sikia, before tujamaliza, I think kama manager kuna zawadi special ambayo pia maybe labda Nandy umemwandalia kama surprise, labda hebu tudokezee, Nandy hawezi kuona.
Hiyo ni ngumu sana kukuambia, lakini zawadi yangu mimi siku zote ni kuhakikisha mimi na hustle kwa ajili yake. Ni zawadi moja tosha tu.
Okay.
Yaani mpaka sasa hivi yeye anakuja Zanzibar, yani kwamba ni zawadi, yani hustle zangu zinatosha kuwa zawadi, lakini na zawadi yake ambayo siwezi kuizungumza ni zawadi gani.
Kaka Moko, twende tukapumzike kwanza, baadaye tuonana.
Watu tukapumzike pale.
Yeah.
Nina nguvu.